Dada, kwa mujibu wa vipimo unaonekana una ujauzito wa mwezi mmoja.
Dokta, nina mimba. Sasa itakuwa ya nani jamani? Maana sijaguswa na mwanaume kwa mwezi kama wa pili hivi. Nilipoteaga mwenzako.
Sasa dada, kwa kusema hayo unamaanisha umekuwa Bikira Maria, kana kwamba umepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Dokta, usije kuwa umechanganya majibu ya mtu mwingine umenipa mimi. Nimekumbuka kitu. Ina maana Adumba amenipa mimba? Maana yeye ndio mwanaume wa mwisho kukutana naye hiyo miezi miwili iliyopita shogangu.
He, mie tena huyo shoga yako.
Nisamehe dokta, unajua tayari naona majority kichwani.
Tafsiri yake ni kwamba aliyekupa mimba ni huyo Adumba unayemsema.
Wewe dokta wewe, niambie koma, huyo Adumba mwenyewe unamjua au unamsikia?
Aisee, kumbe duniani kuna hewa nzuri namna hii.
Ndiyo, duniani ni pazuri. Hata mimi nilipofika nilitamani nisirudi nyumbani.
Yaani kwa namna niliyokuwa na njaa, nasubiri tuamrishwe, tuvamie, tukale nyama za watu.
Ndiyo, japokuwa kuna mtu mmoja nimekuja kumsaidia, na yeyote atakayemgusa huyu nitakula naye sahani moja. Ndiyo, mpenzi wangu Zinduna, sitaki mtu amguse. Yaani atakayemgusa atakuwa amenigusa mimi. Kuleni nyama zote, ila Zinduna wangu mumwache.
Adumba, unaongea nini? Wewe binadamu wa kazi gani? Sisi tunasubiri amri ya Malkia. Akisema shambulia, basi na sisi ni mbele tembea.
Zinduna, mbona unatusimamia hivyo? Hujui kama unatunyonya damu? Jamani, bibi nawe kwa kuongeza chumvi. Sasa ningekuwa na wanyonya damu, simngekuwa mmeshakauka jamani. Mimi na mambo yangu bibi, yani mambo kontena muda kisoda. Hapa nina meeting na watu kama 6 hivi, tofauti tofauti, mambo ya business meeting na talking. We mtoto, kweli umeme mwingi kichwani. Yaani pamoja na kutoka kwenye matatizo makubwa, bado nakosa muda wa kutulia hapa nyumbani. Badala yake unaanza kuyatafuta mengine. Hivi hujui kuwa haya yote yamesababishwa na wewe? Na umshukuru Mariam, maana bila yeye tungeongea mengine sasa. Huyo Mariam anavyosifiwa, yaani mtu ni muokoe mimi mwenyewe, halafu anamwagiwa sifa kibao. Kweli tenda wema nenda zako. Sasa bibi, mimi naenda zangu, tutaonana baadaye kama utakuwepo. Zinduna, nakwambia mimi ni bibi yako. Kuna siku huo mdomo utakuponza, utajikuta sehemu mbaya. Bibi, yani umeamua kunipa radhi? Unataka niweuke? Hiyo radhi wala hainipati kwa sababu sina baya. Kwani mimi nimeongea nini kibaya hapa?